Okay. Muko salama? Vile vile nilisema yule mganga aliweka Dave akakula nyasi. Ndio nilisema yeye ataregeza Dave akuwe sawa. Na we mganga, chuma chako kiko motoni. Tumeona wengi wakina Kinyambizi, wakina Danga Dankwa, wakina Mama Malindi, wakina Chief. Saa hii chuma chao kiko motoni. Hata wewe chuma chako itakuwa motoni. Pasa anakukujia. Okay, vile vile niliongea na Dolo na Pastor Joshua na even though alikuwa na shida 1 2 3, sijui kama umewatumia kakitu wafike pale Migori wasaidie Fred, manake kazi ile kazi ya mwezi fanya na fujo venye ilikuwa inaendelea, manake those guys they depend on uganga na hakuna mambo nyingine, wajui kuna Mungu mbinguni. Mbali na hiyo, kwanza nilikuwa napitia hapo online nikaona manake mahali imeandikwa "I'm back with my family." Good. Good. Sisi kama umeamua mambo mazuri kama hiyo, tulikuwa tunakupiga vita. I myself I was throwing you many stones kwa sababu ile ufala ulifanya. Na ukirudi kwa Senior Dave, number one, rules number one, mambo ya ndoa usitoe nje. Rules number two, kuwa na heshima. Rules number three, usikuwe mwenye anakula tu pesa ya mwenzake na hakuna kitu unamsaidia nayo. Rule number last, know how to turn to God. Turn to God. Dhubutu dhambi zako zote hizo vitu ziko kwa macho yako zinakuziba macho na marafiki wale marafiki wako mabaya mabaya wanakuambia hii, wanakuambia hii, wanakuambia hii. Lazima uache, usikie mambo ya watu. Mambo ya watu wanga wanaharibu ndoa za watu, unanielewa? Mambo za watu zinaharibu ndoa za watu. Wakati mlikuwa mnatongozana na Senior Dave, au watu wanakuongeleza, wanakuambia wewe fanya hivi, Dave anakudharau, wewe fanya hivi, hawakuwa. So you must avoid fake friends. Kuwa na rafiki hata siku moja ukikuwa kwa shida anaweza kusaidia. Kuwa na rafiki hata ukimwomba mimi nataka 100,000 sahi anakupea. Usikuwe na marafiki huyu na huyu rafiki yako wewe ndio tena unamsaidia kila siku, unamsaidia, kuna kitu anakuadwa, hakina kitu anaado kwa maisha yako. Anita, nataka unielewe the kind of friends you love. Usikuwe tu marafiki kila siku yeye mambo yanakuleta tu masengenya. It doesn't have, she doesn't have anything in your life. Yaani yeye kazi yake ni kuharibu tu, kusema tu oh, ufanye hii, ungefanya hii, sijui yule ni vipi. Analeta story ya kwake, analeta ana discuss bwana yake na watu. Huyo sio mwanamke, huyo ni mwanamke mpumbavu. Lazima ukuwe na rafiki ambayo anaweza add something in your life. This is the same to men. Usikuwa tu na rafiki mtu ambaye hawezi kukusaidia na maisha kwa maisha yako. Eh? So if for example you associate with someone who na kazi yake ni kukunywa tu bangi, smoking sigara, anaelewa. Kazi yake ni kurelax tu, hakuna kitu anafanya. The moment umekuwa na rafiki kama hao, you will die poor. Wengine wanasemanga so kwani hata nikikuwa na mali si nitazikwa tu. Si dunia asubuhi ikifika inatufikia sisi sote. Mchanga tutaenda sisi sote. That kind of thinking capacity ndio maana wengi wanakufa. Unajua mtu akikuwa na mali haimaanishi hatakufa. Hatakufa, lakini anajaribu kutengeneza maisha ya background ya familia yake. So you need to have nice friends, hardworking friends. Don't have fake friends. Wewe unakuwa na rafiki na yeye kazi yake ni kuombaomba tu, anakuomba kitu kila siku, kila siku, kila siku, hata umsaidie, wewe anakuomba tu. Those kind of friends, avoid them. So ya mwisho, wewe lazima urudi kwa Mungu. Lazima urudi kwa Mungu na ujue kuomba. Ujue wewe kusema shetani shindwe. Ujaribu hata ujue kusema hivyo. Jaribu kusema tu hata shetani shindwe. Utakuwa mtu mzuri. Na Vile vile nilisema, nadhani yale ulisema yote kwa Senior Dave, ulisema hizo kwa sababu you are hungry. Because a normal wife haizi kuja online aanze kusema, "Oh, bwana wangu is acting. Oh, najua saa hii maisha imekuchapa. Watoto wanarudi shule, pesa imeaiko. Hii maisha hizi sukuma peke yako bwana." Wale wanakuwa nakuambia sijui you can push this life without Senior Dave, walikuwa na mislead mbaya sana. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo mambo kidogo unaleta, Dave pia analeta, inatengeneza kitu. Sasa hii ukirudi kwa Dave, wale walikuwa wanasema, "Oh, sasa mkirudi na Dave akirudi na Anita si utakufa." Utasema nini? Hapa ndio hapa niko hapa naongea. Mimi usidhani mimi niko hapa kuwa happy mtu akikosana na bwanake. I was trying to rectify Anita. Vitu alisema juu ya bwanake hazikuwa vitu zinastahili. Manake the number one thing alifanya makosa kubwa kutoa zile maneno yao nje. Sasa Wambo yuko hapo. So kama ni Wambo ndiye alikuweka utoke, wale walikuwa naonea Wambo. Sasa Anita narudi na Wambo yuko hapo. Sasa utasema nani alimtoa? Utasema nani alimtoa? Na I'm addressing wale fans walikuwa wanasema, "Oh, Wambo anaharibu ndoa ya mwenyewe. Oh, Wambo sijui nini, oh." Na mdomo kama mdomo ya chameleon. So lazima tukue watu ambayo wanapea mtu good advice. Sana sana advice yenu Anita ajue Mungu ni nani. Hata Senior Dave, kwa sababu ile kitu imefanyika Senior Dave sijaiona tangu azaliwe. Wakati Champe alikuwa nakula nyasi, Dave hakukula nyasi. So I wonder why leo hii Dave amekula nyasi live on camera. Dave, lazima urudi kwa Mungu na ukuwe na power ile ulikuwa nayo kitambo. Tafadhali. Mimi I didn't, yani sikuamini macho yangu. Kama unaweza kula nyasi, sikuamini macho yangu kabisa. Sikuamini macho yangu. Unafaa uende kanisa na uombewe, uzingirwe na damu ya Yesu Kristo, uombewe kabisa. Hata mtu akikujaribu hivi hawezi kushika, hakuna kitu anaweza kushika. Sasa I wonder why umekula nyasi leo. Nimeshangaa. Nimeshangaa. Ya mwisho, I'm addressing senior. Ukijua unaenda safari mahali, na hii safari unaenda mbali, na hii safari unaenda kwa safari ya kidnapped. Kaa ukijua unaenda kutana na vitu mingi. Number one, unaweza kutana na wachawi. Number two, unaweza kutana na watu Illuminati. So be ready for everything and weka pastor mbele. Vita kama hizo huwezi tembea peke yako ati wewe umetembea unaenda. Umejaribu, umejaribu sana. Nguvu, sijui nguvu ilitoka wapi? Lakini umejaribu. So mimi nakuomba tu senior, you need to work with pastor wherever you go. Otherwise, subscribe.